Sasa familia moja katika kaunti ya Mombasa inadai haki kufuatia kifo cha jamaa wao anadaiwa alikuwa mikononi mwa polisi.
Familia ya marehemu Simon Warui mwenye miaka 26 inasema jamaa wao alifariki akiwa amezuiliwa na polisi mjini Mombasa katika hali tatanishi siku kadhaa baada ya kuripotiwa kuwa ametoweka jijini Nairobi.
Familia hiyo sasa inataka uchunguzi wa kina ufanywe haraka iwezekanavyo.
Familia ya Simon Warui inasema jamaa yao walitoweka kuanzia Jumapili kabla ya kupata habari kutoka kwa mkewe kuwa alikuwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Central mjini Mombasa. Juhudi za kakae na rafiki za kujaribu kumwona korokoroni ziliambulia patupu baada ya kuzuiwa kuingia.
Tuliambiwa kwamba hiyo usiku hatuwezi muona, kwanza tuende tupumzike, asubuhi tumuone. Asubuhi tukatoka, tukaenda pale Central. After hapo tukapelekwa kwa DCI tukiwa na brother yake.
Kisha mnamo Alhamisi asubuhi, habari zilizowavunja moyo zikaja. Warui alikuwa ameaga dunia.
Simon ameenda akiwa mdogo sana, na tukitoka Nairobi tulikuwa tunajua Simon is alive, lakini kufika na Mombasa.
Walikuwa na chakula, wakajaribu kuongea na wao waweze kupatia kijana wao chakula kule, juu tangu afike hapo hajakula, ako na njaa. The officer aliweza kuambia kwamba hawataruhusiwa kwa saa hiyo, hata hiyo chakula wakipeana hataweza kukula.
Uchunguzi wa maiti yake unaashiria kuwa alifariki kwa kukosa hewa, huku akiwa na majeraha shingoni na kwenye mikono. Vidole vyake vimebadilisha rangi kuwa nyeusi, ishara ya kukosa hewa. Makundi ya kijamii yanashuku alitendewa ukatili.
Was an active complaint in Nairobi that it is related to money, a money dispute between him and the employer where he was working at. So we also want to know where the phone went because the family has not been given the phone.
Wakati huo huo, familia moja katika kaunti ya Homa Bay inatafuta haki kufuatia mauaji ya binti yao wa miaka 13. Mwili wa Mary Triza ambaye ni mwanafunzi wa gredi ya 7 katika shule ya Kamsama Comprehensive ulipatikana kando ya barabara katika kijiji cha Rabor.
Naomba serikali waweke ulinzi, hata watoto wenzake sasa wanaogopa. Jumali ameuliwa ni karibu sana na boma yangu, hapa mbele ya boma yangu hapa.
Hatimaye polisi mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wanamzuilia mshukiwa anayehusishwa na visa vya wizi wa kimabavu katika sehemu hiyo. Afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo Martin Otieno amesema mshukiwa huyo mwenye umri wa miaka 20 alinaswa na kamera za CCTV akitekeleza uhalifu huo. Alitoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kuweka kamera hizo katika maeneo yao ya kibiashara.
We are working very hard, the security is secure, and we have beefed up security and we wish to dispel the fear that Maralal or Samburu is unsafe for the business people.
Tilio Marco, Darubini Wikendi.